Protests. Ile mwelekeo alipatiana wafuasi wake na pia ule mwelekeo ambao alipatia wasia wananchi ni mwelekeo dhabiti ambao uko katika interest ya nchi.
Naam.
Na naonelea kwamba siku zijazo wale wafuasi wake na hata wale wananchi wa kawaida wale ambao wanafikiria, wale wazalendo, watajua kwamba stability ya nchi ni muhimu zaidi. Wakati wa kura ikifika, wewe utaeleza mambo yako, ufikirie kama unaweza ambia wananchi wapige kura kulingana na vile unafikiria ni sawa. Wakipiga kura kwa njia tofauti pia ni sawa. Hiyo ndio demokrasia yetu ambayo tumepigania, na hiyo ndio demokrasia Raila Odinga mwenyewe alipigania.
Naam.
Nakumbuka alikuwa anasema formula ya uongozi yetu kulingana na katiba ile tulitengeneza ya kitambo na hata ile ya 2010. Sisi ni nchi ya kidemokrasia ambayo tunajua kwamba tunaenda kura baada ya kila miaka 5. Baada ya hiyo tushikane, tuendeleze nchi yetu, sababu nchi zingine ambazo haziko kwa hii siasa ya siasa duni zinastawi, zinaendelea kwa sababu kuko na kitu inaitwa Sustainable Development Goals, zile zimewekwa na United Nations na Umoja wa Mataifa. So ni muhimu sisi pia tuwekelee maanani kwa maendeleo yetu, na kulingana na fikiria zangu naona ule mwelekeo aliwacha wakiwa pamoja na Rais Ruto inapatia Rais Ruto nafasi mzuri ya kuendeleza kuongelesha wafuasi wa Mheshimiwa Raila Odinga. Ingekuwa vigumu sana kama Raila Odinga angeaga kama bado hawaelewani na Rais William Ruto. Ingekuwa challenge kwa nchi mzima. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Raila kwa kuchukua huo msimamo, sababu hiyo ndio imewezesha nchi kukaa na amani vile iko saa hizi.
Naam. Asante sana kwa hilo. Bwana Philip Kisia, ODM ambacho ndicho chama alichokuwa kiongoza huyu waziri wa zamani Raila Amolo Odinga kwa miaka mingi, ni chama ambacho kilitarajia kusherehekea miaka yake 20 tangu uwepo wake Oktoba tarehe 10 hadi 12, lakini sherehe hizo zikaahirishwa hadi Novemba tarehe 16 kwa sababu ya afya yake, kwamba wanachama walitarajia Raila Odinga atapata nafuu na basi atarudi ili kuweza kujumuika nao kuweza kuadhimisha siku hii muhimu, lakini sasa hayupo tena, chama kimesalia, na wengi unapozungumza nao, hata wananchi wanasema kwamba baba ametuacha bila mwelekeo, hawajui wafanye nini. Je, unadhani kwamba kuna pengo ambalo limeachwa na labda wakati alikuwa hai Raila Odinga angefanya nini ili kwamba isiwe anapoondoka watu wanalia kwa sababu wanahuzunika, ameaga, lakini pia hawajui mwelekeo ni upi haswa?
Na kwanza kabisa ningependa kukueleza kwamba kwa sababu mimi ni mwana ODM, kwamba kuahirishwa kwa sherehe zetu za miaka 20 ilikuwa kwa sababu tulikuwa tunataka kujumuisha sehemu zote, pembe zote za nchi hii. Najua kwamba tulikuwa tuende Mombasa kwa kufanya zile sherehe, lakini sehemu zingine pia zikaomba kwamba nao zipewe nafasi ya kusherehekea siku hiyo. Na kwa hivyo kulikuwa na mambo mengi, na kwa sababu chama kikaahirisha siku hiyo.
Kwa hivyo kando na afya yake pia kujumuishwa.
Kando na afya kulikuwa na mambo mengi.
Okay.
Na unajua pia Raila amekuwa katika afya yake ilikuwa ni sawa, lakini ni vile ameenda kule India kutibiwa, kuangalia, kutibiwa na daktari, na yale ametupata. Na pia lazima tukubali kwamba Raila